Unajua wanawake hata lifestyle ni tofauti na ya wanaume.
Yeah.
Mwanamke akitembea ananyonya big bomb. Akikaa kidogo ana biskuti, ana chocolate.
Mm.
Kwa hiyo wanawake tunaona asilimia kubwa, lakini upande wa wanaume matatizo ya kwenye fizi nakuta wao naona kutokana na nani zetu pale kwenye mtuha tunavyo.
Yeah. Kwa mujibu wa takwimu ambazo mko nazo sasa hivi. Vipi kundi la watoto ni kwa kiasi gani limeathirika na ama linaathirika na afya ya kinywa na meno?
Kundi la watoto na lenyewe pia lipo, ingawaji sio, nikiangalia kwa takwimu, yanazungumzia takwimu tulizonazo, sio kubwa sana, lakini lipo.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Okay. Kando na magonjwa ambayo tumeyaona, nimekuuliza swali kuhusiana na kulegalega kwa meno na kung'oka na swala zima la kuvimba fizi. Ni magonjwa gani mengine ambayo huwa yanashambulia zaidi upande wa kinywa na meno?
Kuna majipu, jino likishaoza linatengeneza jipu kubwa, jipu ambalo linaenda linaathiri vile viungo jirani na kinywa, kwa mfano jicho, kwa mfano pua, na vile vile hata wakati mwingine linaenda mpaka kwenye kichwa.
Mm. No.
Kwa hiyo inatuia ngumu, tunaanza kutibu tatizo ambalo sometimes wanapata hata kitu kinaitwa meningeal irritation. Usaha yani unaingia kwenye layer ambayo iko karibu na ubongo.
Okay. I see. Hali ikishafikia hivyo, vipi matibabu yake? Huwa yanawezekana kweli?
Yanawezekana, na kuna wagonjwa wanapona. Yanawezekana kwa sababu tunafanya upasuaji mkubwa. Tukishafanya upasuaji tunawaandikia dawa za kuua vile vimelea vya bakteria.
Mm.
Na wanapona.
Okay. Na napona.
Yeah. Tuna wagonjwa ambao tunao wamepona na wamerudi wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, ila kuna baadhi unakuta amechelewa kwa sababu ya imani potofu.
Dose.
Badala ya kuwahi kwenye matibabu anaambiwa usiwahi, ukienda kung'oa utakufa. Kwa hiyo anapewa dawa za kienyeji, anacheleweshwa.
Mm.
Akija unakuta ndio kama hivyo, viungo jirani vimeshaathirika kiasi kikubwa, kiasi kwamba kuna wengine mpaka anapoteza jicho, kwa sababu unakuta usaha umeshafika mbali, wadudu wamesha destruct hizi structure. Kwa hiyo inabidi mnaokoa tu, lakini baadhi ya kiungo anakuwa amekipoteza, amebaki na ulemavu kwa sababu ya kuchelewa, kwa sababu ya ile imani potofu wanayopewa kule mtaani.
Okay. Sawa, haya, lugha nyingi sana mtaani na wataalamu wa afya wako wengi sana mtaani. Je, madam? Wanajifanya kwamba wao ndio wataalamu kushauri watu pasipo kufuata taratibu. Tutakuja tuendelee kuzungumza hapa. Bado yako mengi. Hivi magonjwa ya kinywa na meno yanaambukizwa?
Magonjwa ya kinywa na meno hayaambukizi.
Mm. Okay. Inawezekanaje, dokta?
Hayaambukizi isipokuwa waga kuna mtazamo fulani wagonjwa wanaamini kwamba, kwa mfano kuoza kwa jino, wanasema meno ukishang'oa jino moja tu utaendelea kung'oa tena na tena na tena, kwa hiyo yanaambukizana.
Mm. Tunaona kweli yanatokea watu.
Si kweli. Inatokea, lakini si kweli. Kwa sababu gani? Maumbile ya meno yapo karibu karibu meno, si ndio hivyo mpangilio wake?
Mm. Ndio.
Jino linapooza
Mm.
inawezekana ile tindikali ikadondoka katikati ya jino na jino.
Ndio.
Kwa hiyo tindikali inapodondoka katikati ya jino na jino, automatically inakuwa imeathiri meno mawili. Kwa hiyo mtu anahisi kwamba jino linalomuuma ni moja, jino lililotoboka ni moja.
No. Mm.
Lakini ukija kwa mtaalamu akifanya uchunguzi wake anaona meno ni mawili, sio jino moja.
Mm.
Kwa hiyo baada ya ile tindikali kudondoka, ilidondoka upande wa jino la huku na la huku, katikati ya jino na jino. Kwa hiyo iliweza kuathiri meno mawili kwa wakati mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo unaweza kukuta jino moja limeathirika zaidi, limefika kwenye tabaka la katikati, let's say limefika kwenye kiini cha jino, lakini hili lingine bado halijafika. Kwa hiyo hili haliumi sana kama hili, au hili limefikia kwenye stage ya kung'oa, lakini hili bado. Kwa hiyo likiwa hili limefikia kwenye hatua ya kung'oa, unapong'oa, na asilimia kubwa ya wagonjwa tunawashauri kwamba hili jino ni vizuri ukarudi kwa ajili ya kuliziba, lakini harudi.
Mm.
Siku atakaporudi linauma tena kama lile alilong'oa. Kwa hiyo anasema meno haya yameambukizana, lakini la hasha, meno hayaambukizani.
Okay. Kwa hiyo ni dhana tu ambayo tunaitengeneza wenyewe mtaani huko.
Hayaambukizani.
Okay.
Hauambukizi.
Yaani ndio maana kwa mfano mume na mke, mume anaweza akawa na matatizo ya meno au mke akawa na matatizo ya meno lakini mume hana. Sio kapo zote kwa sababu labda mume ana matatizo ya meno basi na mume amemwambukiza mwanamke.
Yeah.
Haiko hivyo.
Okay. Vipi hali kwa sasa hivi ya magonjwa ya kinywa na meno kwenye takwimu zenu, hali ya sasa hivi ukilinganisha na miaka iliyopita ikoje?
Hali sasa hivi wananchi, baadhi ya maeneo wananchi wengi wanauelewa. Wananchi wanauelewa kutokana na hizi elimu tunazotoa sasa. Kuna wanaopata uelewa, lakini wananchi wengi wanaotoka maeneo ya kijijini wengi wanakuwa na imani ile potofu.
Okay. Okay.
Lakini wa maeneo ya mjini wanakuwa wanauelewa. Ingawaji bado tuna nguvu kubwa kwa sisi ambao tuko mawilayani, tuna nguvu kubwa ya kuwaelimisha zaidi kwamba tiba ya jino sio kung'oa peke yake. Tiba ya jino kuna kuziba, kuna kusafisha, matibabu ya awali kabisa hayo yapo.
Okay.
Kwa sababu jino linapoanza kuoza huwaga linaanza kwa hatua. Kunakuwa kuna tundu tu pale tunasema lipo kwenye tabaka la mwanzo kabisa la jino, ambalo tabaka hili halijafika kwenye kiini, ambacho kiini tunasema kina mishipa ya fahamu pamoja na mishipa ya damu. Kwa hiyo tabaka la mwanzo kabisa la awali, mtu anapokuja jino likiwa limetoboka kwenye tabaka la awali ambapo hasikii maumivu ila kuna tundu, kuna uwezekano wa kuzibwa na hilo jino akakaa nalo hata zaidi ya miaka 20.
Okay.
Ila sasa wateja wengi tunaowapokea wanakuja katika hatua ambayo jino limeshaoza, limefika kwenye kiini.
Limeshalika sana.
Na kuna mwingine anafika kabisa jino limeshaoza, limeshakatika. Yaani tunamaanisha ile kofia ya juu ya jino, crown, inakuwa imeshatoka. Kwa hiyo imebaki tu mizizi. Hasa pale hamna namna, inabidi tu kuondoa ili asije akatengeneza jipu, na wengine mkikuta kinga ni ndogo ndo anaweza akaishia na saratani au usaha unaingia kwenye mfupa, osteomyelitis, vitu kama hivyo. Lakini matibabu ya jino ya awali kabisa kuoza kwa jino ni kuziba.
Hiyo ni hatua ya awali kabisa.
Hatua ya awali kabisa, na ukija ukiwa umewahi mapema. Na umewahi ukiwa katika hatua gani, ndio hiyo hatua anayosema jino limetoboka lakini haliniumi. Nafikiri wewe hata katika maisha ya kawaida tunayoyaishi umeshasikia, hata maneiba wako, marafiki zako, utasikia mimi na jino bwana limetoboka lakini haliniumi bwana.
Ndio.
Wala siwezi kwenda kwa daktari.
Zipo story.
Mimi haliniumi, naenda kufanya nini? Nitapoteza tu gharama zangu. Umeona eh? Lakini ule ndio wakati muafaka wa kuja kuziba, na utakaa na jino lako muda mrefu, hata zaidi ya miaka 20. Lakini asilimia kubwa anakuja yuko kwenye tabaka la kati. Tabaka la kati ambalo lina mishipa ya fahamu, mwishilio wa mifupa ya fahamu pamoja na mishipa ya damu. Kwa hiyo pale yani inakuwa ni 50-50 kwamba tunaweza tukaliokoa au, lakini ukiwahi mapema ndio hii tunasisitiza kwamba ni vizuri watu wakawa wanafanya uchunguzi mapema.
Ikashindikane.
Kwa sababu pale jino mbona limetoboka, hebu ngoja niende kwa daktari wa meno tuone atanishauri nini. Then utakapokuja tunakupa ushauri mzuri tu.
Yeah. Hapa nilikuwa najikagua kwa ulimi nione vipi bana kuna jino limeleta matatizo, lakini nitakuja nitembee huko. Ili mnitazame. Maana hatuna utaratibu kweli wa kuja wa Daroda, kuja I mean Rosa kuja kufanyiwa check up ya kinywa. Mimi hapa ninajichunguza lakini naona ngoja. Sawa, nitakuja. Nafikiri tukitoka hapo tuongozane ukanisaidie. Ni tumevaa bado.
Tuna vifaa maalum sasa.
Kwa sasa sinaangalia kama na tobo tayari.
Haya.
Sawa, tupate kufahamu kidogo kwenye eneo hili. Hizi tunaziona ni changamoto kweli kwa Watanzania wengi. Utaratibu wa kutunza kinywa ukoje ili mtu awe salama zaidi? Anatakiwa afuate vigezo gani? Kuna vigezo pengine, kuna hatua za kufanya, kuna yapo ya kusimamia pengine?
Okay. Mimi nafikiri vipo vigezo vya kufuata. Kwanza kabisa ili utunze kinywa chako vizuri unapaswa kupiga mswaki.
Ndio.
Kupiga mswaki asubuhi unapoamka na usiku kabla ya kulala. Na kupiga mswaki Tunasema unatakiwa upige mswaki professional toothbrushing, yani kwa ufasaha zaidi, yani kwa utaalamu zaidi.
Yeah.
Yani sio unapiga mswaki tu haraka haraka basi umekimbia. Unatakiwa upige, unaanzia kwenye meno ya nyuma, ukimaliza unakuja meno ya mbele, pembeni pembeni, kwa ndani huku kwenye ulimi unapiga pia. Unatakiwa ufanye hivyo. Na kitu kingine unatakiwa utumie dawa ambayo ina fluoride ndani yake. Dawa nzuri tunasema ni dawa yoyote ambayo ina fluoride.
Okay.
O, vizuri ukatumia ambayo ina fluoride, bila yoyote ile ambayo ina fluoride, mint na clove.
Fluoride. Ah, kwa ni nzuri zaidi. Okay. Ni wakati gani?
Alafu
Halafu?
unatakiwa pia at least kuzuia kabisa hatuwezi, lakini kupunguza matumizi ya sukari.
Hapo sasa.
Kwa sababu nafikiri kuna vyakula ambavyo havina non cariogenic tunaviita, yani ambavyo havina sukari kali. Kuna aina fulani ya Big G ambayo hainaga sukari. Tunasema ni vizuri ukatumia ile kuliko kutumia ile Big G yenye sukari. Non cariogenic sugar.
Okay.
I mean, kuna vitu ambavyo ni non cariogenic, havina ile sukari ya kuathiri jino.
Havina sukari nyingi.
Ni vizuri watu wakatumia hivyo, lakini ni kitu ambacho sukari ni tamu na yenyewe unajua Kwa hiyo inahamasisha.
Okay. Ya sana.